Assalamu alaikum. Leo ninafanya biriani ambayo nitatumia njia hii, alafu nitatumia viungo hivi. Hapa nina thum ambayo nimeichangia na tangawizi, hapa nina curry powder, hapa nina chumvi, hapa nina manjano, hapa nina binzari za Kiarabu ambazo zimechanganywa. Halafu hapa nina giligilani au coriander. Hivi nitavitia hapa, nitavichanganya hapa. Na hapa nina fresh yoghurt ambayo ni mtindi, nitaweka kama hivi. Hapa nina vitunguu ambavyo nimevikaanga, nitatia hapa tena. Kisha nitachanganya changanya kama hivi. Njia hii ni rahisi na pia kuku yako inakuwa ni tamu, yani rojo lake linakuwa ni zuri zaidi. Na pia unaweza kutengeneza kama hivi, unaweza kuchanganya kama hivi hata usiku. Ukiwa kama unataka kupika biriani hii leo, unatengeneza usiku. Kisha tengeneza usiku, unailaza kwenye friji. Asubuhi unabandika tu sufuria lako, unatia mafuta kidogo na viungo kiasi, kisha unaiweka jikoni. Umeona kama hivyo, kama hivyo. Alafu kisha nitatia tomatopaste kidogo hapa, bado nitaendelea kuvuruga kama hivi, kuichanganya vizuri kama hivyo. Kama hivi. Kwa hiyo kuku yangu itakuwa kama hivi, imekorogeka, imechanganyika vizuri hivi. Kama hivi. Halafu hapa katika sufuria na mafuta ambayo nimekaangia vitunguu, nitayaweka jikoni kama hivyo. Nitaweka kama hivi jikoni. Tachapata moto kidogo, halafu tuje hapa. Hapa nina viungo vizima vizima. Hapa nina mdarasini, nina bay leaves, halafu hii nina maji, halafu hapa nina cumun, hapa nina msumari. Msumari ni nini? Ni karafuu. Ya, ni karafuu. Halafu hapa nina pilipili nyeusi. Hivyo. Kwa hiyo hivi nitakavyo viweka hapa kwenye sufuria langu la mafuta kama hivi. Takoroga kama hivi. Takoroga kama hivi. Kisha nitachukua mchanganyiko wa kuku yangu, nitatia hivi. Nitatia kama hivyo. Toba. Kwa hiyo baada ya kuiweka kama hivi, nitaikoroga ichanganyike vizuri kama hivi. Alafu kisha nitaifunika na Nitapunguzia moto pia ili iive taratibu taratibu. Alafu baada ya kufika hapa nimekata kata nyanya moja, halafu na pilipili boga nikaweka kama hivyo, kama hivyo. Yeah, nyanya moja tu na pilipili boga au pilipili hoho hivyo. Na hapa ina maji yangu ya nitakaochemshia mchele. Nimetia mdarasini na bay leaves kama hivyo, alafu nitaongezea kamuni kiasi hivyo. Basi tayari achemke, kisha nitatia mchele. Hapa kwenye maji nitaweka mchele, weka mchele kama hivi. Halafu kisha nitaweka mafuta kiasi, nitaweka na chumvi kama hivi, alafu nitaukoroga, nitaacha uchemke mpaka uive nusu, sitaki uive sana. Na hapa kuku yetu bado inachemka kama hivi. Nitaiacha mpaka itakapokaukia vizuri. Bado kuku yangu ina maji, kwa hiyo nitaiacha izidi kupungua ili apungue zaidi. Na wali wangu tuangalie kama ushakatika, nitauacha bado kidogo. Mpaka hapa rojo langu litakuwa limefika mwisho. Kuku yangu ishaiva na hata rojo langu nitapenda liishie hapa. Kwa hiyo mpaka hapa nitaweka wali wangu kama hivi. Na kwenye wali usiuache uive mpaka ulainike, utakatika katika wakati unafanya hivi utakuwa umekatika. Kwa hiyo uache uive nusu kama hivyo, kama hivi. Alafu kisha na rojo langu hapa nitapanga kama hivi. Panga hivyo. Halafu kisha nitarudishia na wali tena juu hivi. Tarudishia wali hivi.
Kwa mara nyingine. Nitaendelea, alafu kisha nitaweka rojo langu kwa mara nyingine hivyo. Nitaweka hivyo mpaka hapa. Halafu nitarudishia wali tena hivi. Kama hivyo. Mpaka hapa hivi. Kisha nitachukua vitunguu nilivyovikaanga nitaweka juu hivi kiasi tu. Halafu nitachukua dania ama giligilani au coriander au kizbara, nitaiwekea kama hivyo hivi kiasi tu. Na usipokuwa unapenda majani haya unaweza usiweke, lakini ni mazuri katika chakula, yana harufu nzuri hivyo. Halafu hapa katika kikombe changu kama hiki hivi na mchanganyiko wa rose water ambayo ni hii hapa, hey, rose water mai ward hii, halafu na hii harufu ya biriani ambayo ni Tiger biriani, yeah. Halafu nina rangi yangu hii, kwa hiyo ndio nimechanganya kwa pamoja hapa, kisha nitanyunyiza kwenye biriani yangu hivi kama hivi. Kama hivyo, umeona? Kwa hiyo kisha nitarudishia, nitaweka jikoni moto mdogo mdogo, ili ufanyeje, ili ukaukie vizuri. Kwa hiyo nitaweka nifunike na aluminium kama hivi, halafu kisha nitafunika na mfuniko wake kama hivi. Kwa hiyo hivyo naacha mpaka ukaukie. Ufunikike vizuri hivyo. Kwa hiyo ndio kama hivi. Na hapa nikiwa nasubiria wali wangu ukauke vizuri, nitatengeneza salad ya rob, yani salad ya fresh yoghurt, yani ya mtindi. Kwa hiyo hapa nina cumun, halafu niko na pilipili nyeusi hapa, yani pilipili manga hii hapa. Hii. Cumun ni binzari nyembamba, kwa hiyo nimeitwanga kwa pamoja alafu nikaiweka hapa. Hapa nina nyanya ambazo nimezikata kama hivi, halafu hapa nina na cucumber. Cucumber ni khiar ambayo ni tango ambayo ni tango Kiswahili, ambayo ni tango Kiswahili. Alafu hapa nina chumvi.
Umeona hivyo. Kwa hiyo hapa nina kijiko kimoja nimeweka, cha pili, cha tatu, cha nne. Nahitaji nyingi kiasi, cha tano na cha sita. Kisha nitachanganya hivi vitu vyangu hivi, saladi zangu kama hivi hivi. Na hapa ukiwa una jezar, jezar ni carrot. Ukiwa una carrot waweza kutia pia, lakini mimi leo sina carrot, kwa hiyo niko tu na hizi. Kwa hiyo sio mbaya, natengeneza. Kisha nitatia chumvi, nitakoroga vizuri kama hivi, nitaongeza robo hivi, halafu kisha nitakoroga, changanya vizuri kama hivi hivi. Na ukihitaji kutia thum garlic waweza kutia, lakini mimi huwa sipendelei sana sana kuweka. Kwa hiyo inakuwa salad yangu kama hivi. Kwa hiyo hii ndio nitakayotumia kulia na biriani yangu hivi kama hivi. Kwa mpaka hapa iko tayari. Wapendwa, mpaka hapa biriani yangu iko tayari. Kwa hiyo nitapakua kama hivi, nitapakua kama hivi. Kwa hiyo kama sivyo, kisahani changu kama hivi nimepakua. Kwa hiyo kama ukiwa unahitaji vitunguu utaongezea. Umeona, usipokuwa unahitaji vitunguu vingi basi sio lazima kuongeza. Tengenezea na hii tena kama hivi. Kwa hiyo mpaka hapa biriani yangu iko tayari.
Hii njia mimi ninaipendea nini? Kwa sababu unawezekana muda mwingine uko umebanwa na kazi, umeona. Kwa hiyo kule kukaa kuanza kukaanga hiki kukaanga hiki inachukua muda, umeona. Inawezekana ukachanganya kila kitu ukaiweka jikoni, halafu ukaenda kuendelea na shughuli zako nyingine. Kwa hiyo inaokoa muda. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Na hii ni ule salad yangu ya nani, ya fresh yoghurt ya mtindi, hii hapa. Kwa hiyo karibuni, karibuni Eva. Na pia msisahau kusubscribe chaneli yangu ya Suna's Kitchen. Hivyo